Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru. Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, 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 eh. Tuko huru, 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 eh. Huru kweli.
Na mtazamaji wa Tumaini Television, pasina shaka ni mzima afya kabisa. Karibu katika kipindi pendwa Fahari ya Walio Wengi, na hii si nyingine bali ni Nyota ya Mwanamke. Nyota ya Mwanamke ndio mahali pekee unaweza kukutana na wadau mbalimbali wanawake kujifunza na kuyajua mengi kuhusiana na wanawake na uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Leo Nyota ya Mwanamke tuko hapa na wanawake wenzetu, lakini yote kwa yote ni kupata mambo mazuri kwa ajili ya kumuimarisha mwanamke. Na tuko na Father Patrick Mashinani, yeye atatujuza mengi kuhusiana na mwanamke. Mwanamke unatambua thamani yako, unajua wajibu wako. Mwanamke unatakiwa ufanye nini? Mwanamke unatakiwa ung'are kama nyota ya asubuhi. Na hii ni Nyota ya Mwanamke. Karibu.
Hapa nimeona kitu. Unajua ukiwa kwenye ukumbi unaona vitu vingi. Nimeona kitu ambacho ningependa niiweke katika tafsiri ya neno. Tulipoambiwa kwamba hebu mwendee mwenzako mpe amani. Watu tumezunguka hapa tumepeana nini? Baba, uiseme hiyo Kasengo ama Dominic, uiseme kesho parokiani. Hebu jamani, wakati wa amani, hebu nendeni kwa kila mmoja mpatie amani. Patieni amani. Patieni amani. Sasa hapo, yani kwa vile mama Sasamoto yupo, unajua wale ndio huwa wana heshima sana katika wale wanaga salamu salamu za mikono. Unajua wanatufundisha sana. Sasa tumeingia kwao. Sasa tunaanza peana amani. Sasa kwa nini hatukuogopa hapa? Mbona hatujaogopa? Mbona hatujaogopa kupeana amani Venus? Hatujaogopa eh? Lakini kesho kanisani kuna virusi eh? Virusi vishindwe. La mwisho nililoliona barabarani kama jinsi mnavyoona, Zaburi gari imeandikwa Zaburi 8 aya mstari wa sijui 35, alafu unaanza kujikuna sasa hili Zaburi linasema nini? Mathayo 7:7 unaanza kusema sasa hapa unaingia kwa nini? Kwa Biblia. Lakini wananyota njema wanajua. Mtu akisema tu Mathayo 7:7 ushajua kwamba hapa ni Mathayo anaposhauri kwamba ukibisha bisha ufunguliwe, fanya vyote vyote na Mungu atafungua. Yote hayo nimeiona kwenye bajaji moja nikija. Bajaji hiyo ilikuwa imeandikwa Mungu hana chawa. Semeni Mungu hana chawa. Ni kweli? Ni kweli Mungu hana chawa? Mungu hana chawa? Mnakubaliana na bajaji eh? Mbona mimi nimekataa? Mungu ana chawa na ana chawa zake, kwa sababu Nyota Njema tangia tuweze kujiweka pamoja, mmekuwa chawa wa Mungu. Amina jamani eh? Mmekuwa chawa kweli kweli. Lakini madhaifu ya binadamu haikufanyi usiwe chawa wa Mwenyezi Mungu. Madhaifu yetu yasikuondoe katika mstari wa kuwa chawa wa Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, huyu alitoa ujumbe wake, lakini huu ujumbe mimi naugeuza, nasema Mungu ana chawa. Hii ilikuwa ni hana. Saa zingine kwenye lafudhi zetu unaweza ukataka kusema ana, lakini wewe umeweka tena H. Hana. Kumbe ulimaanisha nini? Anayo. Lakini sasa hapa waliandika kwamba Mungu hana chawa. Sijui kama lafudhi yake ndio ilimkosea kwamba akasema hana, lakini mimi nasema kwamba Mungu ana chawa. Sisi ndio machawa zake. Sisi ndio waombolezaji wake. Sisi ndio mafundi anaotutumia ili tukaende katika ulimwengu tukabadilishe taswira ya Mwenyezi Mungu, tukalete upendo badala ya chuki, tukakuze chema badala ya majungu. Mungu ahimidiwe. Namaliza na Zaburi ya 30 aya ya 5.
Nani ana Biblia? Wana Nyota Njema hamkosi Biblia. Hiyo ndio kansa kubwa sana katika kanisa letu. Zaburi 30. Ningependa, maanake mimi nimeitafsiri, ningependa mtu aisome hata kama ni kwa simu. Nampa mic. Aha.
Maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Hupenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha.
Usiku kilio, asubuhi nini? Hebu rudieni hiyo kwamba usiku tuna tabu, lakini asubuhi tumechangamka kama tulivyochangamka. Kweli si kweli? Basi neno la Bwana likasema, Zaburi hiyo ya 30 aya ya 5, kwamba kutoa machozi ya muda ni kwa muda tu na ni usiku, ila furaha au faraja yaja asubuhi. Amina jamani, eh? Amina. Hapa nimeliona katika saikolojia yangu, najua kwamba kuna baadhi hawajalala hapa usiku, hawajalala, akiwemo dada yetu, lakini hajalala kwa nia njema, akimtumikia nani? Mungu. Hata kama ulikuwa unamtumikia Bwana wa ulimwengu huu ambaye ni mtu wako, haujalala. Lakini kulala ninachomaanisha ni kwamba kuna watu wameamkia wakiwa hospitalini. Uchungu ama si uchungu? Kuna watu hawajalala kwa sababu tangia jana alivyorudi mwenzako usingizi ulikata, ikawa ni mazungumzo mpaka asubuhi, lakini hujakata tamaa kuja hapa, haujakata tamaa. Kumbe neno la Zaburi liwatie moyo kwamba kutoa machozi ni usiku wa jana, leo asubuhi tuna furaha. Amina. Amina. Na kwa hivyo basi neno hili nadhani litarudiwa katika ukumbi na umati wa Nyota Njema na wale wote ambao watafika hapa, kwamba sisi hatujahifadhi machozi tuliyoyapata jana usiku, hatujahifadhi na hatuna nia ya kuyarudia tunaporudi manyumbani kwetu. Hatuna nia hiyo. Nia tulionayo ni kwamba Nyota Njema ikawe inaangaza hata majumbani kwetu, hata kama kulikuwa kubaya jana, leo kutabadilika. Amina. Basi hadithi yako haishi usiku tu. Hadithi yako haijaandikiwa usiku tu. Hadithi yako ni ndefu, ni kamba ndefu, kamba ambayo inachukua na za usiku na ikachukua na za mchana, ikabadilisha hata taswira ambayo ilikuwepo usiku. Usiku ni mpito, ni masaa tu. Ukijikuta kuwa mambo hayaendi na kujipata katika njia tofauti kinyume na mpango wa Mwenyezi Mungu, usihofu. Sema usihofu. Usihofu. Sitahofu, sitahofia. Kwa sababu huu ni msimu tu. Huu ni msimu tu. Yapita. Basi hiyo siyo hadithi yako, sivyo utakavyo wewe kumaliza mwendo wako wa hapa duniani, sivyo. Kamba yako ni ndefu. Kamba yako huenda pengine ina vifundo. Hiyo vifundo sio kwamba vikwamishe, ni hatua tu ya maisha ya mwanadamu. Basi huenda usione vitu vikitendeka ndani ya maisha yako, lakini mimi mwenyewe ninabadilishwa. Mimi mwenyewe Mungu namuita fundi kwa sababu yu kazini ndani mwangu. Anaspana, ananipa kile ambacho ninakihitaji, ananikarabati. Imani kwa kile usicho uamini wewe, kwa amani yangu na kwa imani yangu ni amini.
Kwa kile nisichokiona. Mara nyingi dada Magi katika ile chai ya asubuhi ana msemo huo, kukuchao na kunapo amkia siku nyingine, hebu amini kwa kile usichokiona, kwa sababu hicho ni Mungu ndiye anayekihifadhi na ni imani kwa Mwenyezi Mungu wako. Basi tubaki watu wa matumaini na tuendelee kumkimbilia yeye atutiaye nguvu katika nyakati za usiku na nyakati za mchana. Namaliza na Yohane 6. Tafutie Yohane 6 aya ya 68. Nikimalizia, kuna kitu Petro alikisema. Yohane 6 aya ya 68. Petro alituzungumzia. Mwenye ameipata? Yohane 6:68.
Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Twende kwa nani? Wewe ndiye uliye na nini? Na neno la uzima wa milele. Kama umejiunga na Nyota Njema, umeamua kwa hili kwamba vingine tutafanya, lakini weke nambari 1, Yesu Kristo.
Na mtazamaji, baada ya kupata maneno mazuri kutoka kwa Father Patrick Mashinani, basi tutakuwa na mapumziko mafupi. Tutarejea hivi punde, nikusihi endelea kubaki na sisi.
Huru, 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 tuko huru.
Zahanati.
Huru, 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 tuko huru.
Na mtazamaji, tumerejea tena na katika ungo wetu ya pili na ya mwisho, na hapa tunakutana na Padri Dominic Somola. Yeye naye anakwenda kutufundisha maneno mazuri kuhusiana na mwanamke na uchumi, mwanamke na siasa. Wako viongozi wengi tunawaona, wako wanasiasa wengi na pia wako wanawake wengi ambao wanafanya uchumi. Hebu tukamtazame Father Dominic naye ametuandalia lipi kuhusiana na mwanamke, uchumi na siasa.
Tunaweza kuanza kwa kusema kwamba siasa yoyote katika nchi na ulimwengu ni kichocheo cha uchumi wa nchi, maendeleo ya watu. Palipo na fikra au fikara za watu, ndipo palipo na sera, palipo na uchocheo wa maendeleo ya watu. Na ikiwa nawagusa watu, maana yake wanagusa watu wa jinsia zote mbili, mwanamke na mwanamume. Katika maeneo yote ya taaluma, siasa, sayansi, utamaduni, yote daima yamemweka mwanadamu katika singular form, katika neno moja, aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Huu unaweza ukawa ni mwanzo wa kwanza kabisa wa kusema lolote tutakalolitamani kulisikia juu ya siasa ya nchi, siasa ya ulimwengu, siasa ya bara na uchumi wake, utategemea daima mtu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hii sura ya kwanza aya 26 hadi 28 ni kioo, ni tafakari isiyoisha ya mwanadamu anayeakisi nguvu ya uumbaji, anayeutunza uumbaji na mazingira kwa ajili ya maendeleo ya shughuli za kiuchumi. Kama ambavyo pia Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, maendeleo ya nchi, maendeleo ya mtu, maendeleo ya nchi yanahitaji siasa, kwanza yanahitaji watu, lazima wawepo watu. Hatuzungumzii maendeleo ya mifugo, hayo pia yapo, tunaweza kuzungumzia lishe za mifugo, lakini maendeleo ya watu, Wakiongozwa na fikara zilizo safi, si hasa wakisimamiwa na uongozi ulio bora. Haya yote ili yaweze kuwa katika keynote moja au funguo moja, yanahitaji pia kizazi cha watu waliolelewa katika utu na katika thamani ya maisha ya mwanadamu. Nilitamani sana pengine katika kusanyiko hili angekuwepo Mheshimiwa Gertrude Mongella, ambaye mwaka 1994 pamoja na wawakilishi wenzake walikwenda kumtembelea Pope John Paul wa pili wakijiandaa na ule mkutano wa Beijing 1995. Papa aliwaambia maneno yafuatayo: katika yote ambayo yako katika ajenda za ulimwengu huu wa leo, tusisahau maendeleo yoyote mwanamke yatatokana na vitu vifuatavyo muhimu: dignity, hadhi ya huyo mwanamke, lakini pia na nafasi yake katika jamii. Kwa hiyo hadhi na nafasi sasa katika siasa au maeneo mengine ya kijamii, hivyo ndivyo vilivyo sababu ya kile ninachojaribu kushirikisha. Na katika mkutano uliofuata sasa 1995 pale Beijing, Baba Mtakatifu aliwakilishwa na mama mmoja anaitwa Anna Mary Glendon, sasa hivi ana miaka 86. Huyu mama alitoka katika ule mkutano akiwa anaitwa Chuma. Magazeti ya baadhi ya nchi kadhaa yalimwandika kama mmoja dhidi ya wote au mmoja aliyetofautiana na wote, kwa ule ujumbe aliyoupeleka katika Beijing Conference, ambayo katika resolution zake kama 38 matakwa ya empowerment ya wanawake katika social life ndiyo ambayo leo katika sera mbalimbali za mataifa tunayapa majina lese ya 50-50, 50 kwa 50. Maana yake tugawane pia madaraka katika usawa, lakini bila kusahau hadhi na nafasi zetu kama wanadamu. Si kwa dhahabu, si kwa almasi, si kwa shaba au vitu vya aina yoyote vinavyomfanya mwanamke aonekane katika kiwango cha uzuri wa uumbaji. Na ndiyo maana katika ujumbe wa Beijing 1995 Baba Mtakatifu aliwakumbusha wanawake wasisahau toka katika hadhi yao nafasi yao kama mabinti wanaompendeza Mungu. Neno mulieris ambalo linatumika kwa ajili ya binti Bikira Maria, maana yake ni yule aliyempendeza Mungu hata akafanyika mama wa yeye ambaye kila goti linapigwa, sema amina. Amina. Na kila ulimi unakiri, sema amina. Amina. Mbinguni na duniani, sema amina. Amina. Kwa hiyo tukirudi katika mazingira yetu toka 97 au 95 mpaka nyakati zetu, kuna mambo mengi yamebadilika. Lakini tangu Mtaguso wa Pili ambapo kanisa lilisisitiza sana nafasi ya walei waamini, wanawake na wanaume katika ushiriki wa malimwengu. Malimwengu maana yake kule ulikoajiriwa, taaluma unayoitafuta, unayoandalia watoto wako leo na kesho. Kanisa lina mtazamo gani katika hilo, hasa katika nyakati ambazo ulimwengu unakuwa ni secular, unamwacha Mungu, unaliweka kanisa pia pembeni kama taasisi. Tuanze kufikiri upya bila wakati mwingine kufikiri na Mungu. Hii ndiyo hali ambayo inaanza kuja katika kasi kubwa. Nashukuru Mungu katika nchi yetu bado kama lipo basi alijaa wazi sana.
Hata katika sera nyingi ambazo mlengwa hasa wa kwanza mwenye nguvu ya kuharibu ni mwanamke. Tumsifu Yesu Kristo. Katika mataifa mbalimbali leo tunashuhudia wanawake wengi ni viongozi, maraisi, mamakamu rais, mawaziri wakuu. Lakini pengine tunaweza tukawa na kumbukumbu kubwa sana katika level ya siasa ya wanawake kama Margaret Thatcher ambaye alikuwa waziri mkuu wa Uingereza kwa miongo mitatu mfululizo. Sasa hadhi ya huyo mwanamke kama huyu na nafasi yake katika jamii na katika familia ilikuwa ipi? Juzi juzi kulikuwa na waziri mkuu wa Uingereza alikuwa anaitwa May I think, alikuwa ni mama pia. Sasa hapa nitapenda kidogo kuweka tofauti, kwa sababu Einstein anapozungumzia hadhi ya mama katika asili, kwa hiyo mama aliye hekalu umbishi la uzazi anayezaa, lakini pia ana amani na kuweza kuyaweka malimwengu katika amani na kuyapeleka kwa Mungu. Lakini pia tuzungumzie mwanamke ambaye katika mazingira hayo, let's say, si mama wa familia moja kwa moja katika malezi, single mother, mjane na kadhalika. Viongozi wengi hasa wanawake wakifika katika politics, aidha wameshafika kiwango cha kuwa mama anayezaa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo labda anakuwa ni mama aliyebeba wajukuu na kadhalika. Tuna nafasi hiyo pia katika taifa letu la Tanzania kuwa na mwanamke wa kwanza rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tupige makofi. Lakini tukumbuke pia nafasi za watu kama kina Gertrude Mongella, Anna Abdallah, Bibi Titi Mohamed, wengine sijui nani nakumbuka katika historia ya darasa la tano ngapi huko, wanawake wa chuma, wengine wa kuvaa silaha za shaba. Historia inafundisha wengine hata walishiriki katika vita hivi kwa kuzomea ilo. Kuzomea koloni pia ilikuwa ni moja kati ya silaha hizo. Kuchukizwa na unyanyasaji, maonezi ilikuwa pia ni sehemu ya struggle za wanawake wengi. Labda mwanamke ambaye tunaweza tukamzungumzia au tusimzungumzie, pengine si aliye katika kusanyiko hili, mwanamke anayeamka saa 10, kuni kichwani, jembe begani, mtoto mgongoni, mkono wa kushoto ameshika na fimbo ya baba. Haleluya! Labda sio sampuli za wanawake kama hao, lakini tukubali mazingira yanayotuzunguka. Na however, mwanamke yeyote aliye katika harakati za kusimama katika hadhi na nafasi inayompasa anapaswa kuwa kichocheo kikubwa cha maendeleo na hasa kuwavuta walio wanyonge wengi na maskini ambao ni wanawake. Tunafarijika tunapoona mabinti zetu kama Mwegelo, nao ni kama ile nyota shining stars inayoanza kumulika katika giza, inayoanza kuwa ushawishi, inayoanza kuwa tumaini lililojema, kwa sababu nyota waliokuwa wakiitumia hawa wanaitwa nini, mahujaji, hasa baharini, walitumia zaidi nyota kama ishara ya destiny yao, mwisho wao wanakoenda, walitazama zaidi nyota. Kwa hiyo walipoiona waliona matumaini. Kwa hiyo tuzidi kuenenda katika hili tumaini bila kukata tamaa, na tuchukue daima fursa zote za kuwa washiriki katika vyama hata vya siasa, ili kushawishi utunzaji na utungaji wa sera ambazo zinamfaa mnyonge, Sina uhakika kati yenu hapo wangapi walijiandikisha katika zoezi la upigaji kura, lakini pia na kwenda kupiga hiyo kura. Huu ni haki, hii ni haki, lakini pia ni wajibu unaotupa mwelekeo ulio mzuri kwa jamii tunayotamani kuikomboa. Mungu awabariki sana.
Na wanasema kwamba asiyokuwa na shukurani basi hajui kushukuru. Lakini sisi Nyota ya Mwanamke tunashukuru Nyota Njema kwa kuweza kutukutanisha wanawake kwa pamoja na kuweza kuyapata mengi kuhusiana na mwanamke anatakiwa kuwa vipi, jamii inatakiwa kukaa vipi. Tumepata masomo mengi kutoka kwa baba zetu wa kiroho, lakini pia tumehakikisha mambo yanakuwa sawa, jamii inakuwa imara, na kama kuna mahali kidogo lilegalega, basi na shaka kupitia mafundisho haya basi umenyanyuka na kuweza kutambua nafasi yako, wapi umekosea, wapi pa kurekebisha, mambo yanakuwa mazuri. Tumeenjoy kwa kweli. Mimi naitwa Eve Anthony Kazimoto, Woman for Grace, nilikuwa hapa kuhakikisha mambo yalikuwa mazuri sana. Asante na kwa heri kwa sasa.
Huru, huru,